Ongea.
Anapeleka watoto ushago, anakuja huku kuponda mali na mwanaume mwingine.
Lakini hata wewe sister, surely.
Bro, I feel you pain.
Feeling me pain and why were you not coming?
Mbona hukuambia bro yako uko na
Even why did you even call me?
Mimi sitaki stress.
mtoto wake?
Akaniletea mtoto. Sa hii ndo mimi na
For how long umekaa na mtoto?
Umekaa na mtoto
nimekaa naye almost 2 years.
2 years.
Bro, hizi ni gani sasa? Sasa huyu mwanamke nilikuwa nadhani sasa ninamwamini, sasa ananiambia ukikuja nyumbani.
Mtoto yuko kwa nyumba.
Sasa ange
Mtoto yuko kwa nyumba, nimemwacha eh.
Kwa nyumba yako na pia kwa nyumba ya yule mwingine.
Pia ako kwa nyumba huku.
Alifanya kukudanganya, alikudanganya.
Kiza again.
Mtoto ni mimi ndo niko naye.
Na kwa aje mtoto mwenyewe?
Yuko poa kabisa kwa sababu alimleta akiwa anaumwa, akaniambia hataki stress za watoto.
Kwani pesa nilikuwa namtumia anafanyia nini pesa? Mtoto anaumwa aje na hawezi pelekwa hosi ama nunuliwe vitu alikuwa anakosa?
Mi hata huyo yani huyo sijui nimuite wifi, sijui nimuite nani.
Mimi nataka tuongee kitu na tuongee kwa lugha ya kuelewana. I want us to table this. Sisi ni watu wazima tu, si ndio? Tumejaribu kuongea, imekataa kuongeleka, lakini najua tutapata suluhu. Bro, mimi wewe niambie kitu unataka sasa from here, what do you want?
Bro, sasa hivi mimi nataka tuongee kama wanaume. Mimi Baha nina regret sana kitu nimepata unanifanyia kama rafiki yangu.
Mm.
Tumetoka mbali sana na wewe. Yaani mimi nikuamini sana, niko huko Paris, huko mbali, nimekuamini, huku huku nyumbani, unanifanyia vitu mingi. Ndio ninajua ulikuwa unanisaidia vile umekuwa unasema ulikuwa unanisaidia kugrow, sikatai. To the extent of sleeping with my future wife. Tumetoka mbali from high school. Ni nini sijui kutoka kwako Baha? Really? What are you doing this? Unaona sahi bro, acha nikwambie kutoka saa hizi vile ninafikiria tu sahi, kwa sababu when I continue thinking about this scenario ninaanza kuchemuka na nitakuwa mbaya zaidi. What I just request from you, all of you, just to stand up and go. That's what I want.
Sikia kwanza.
My mind is pissed off. I don't want.
First of all, hakuna story ati watu waende.
No.
Umesikia? Hakuna kitu, hakuna kitu.
Oh, haya sawa basi.
Sikia.
Kidogo nikusaidie, sio watu.
Kuna mtu anabisha.
Sio watu waende. Wewe na bibi yako. Si nilikupata na yeye kwa kitanda?
Hakuna,
Wewe na bibi yako muende. That's what I want.
Nani anaenda kwanza? Mimi siendi mahali.
Bro, nisaidie nafasi, kuna mtu anabisha. Unajua mimi ndio.
Unajua mnakuwa na kiburi sana.
unajua si kiburi. Unajua sasa wewe ndio umejump into conclusions na vitu zenye hata vitu zote hazi make sense.
Jumping into conclusions. Is that jumping into conclusions?
Hiyo ndio kujump into conclusions. Unasikia?
We ni nani? We ni nani kwa hii nyumba?
Eh, bebe,
Unafanya nini hapa? Unafanya nini?
Eh, si ndio? Sasa wewe nani tena?
We Baha, Rada,
babe,
Okay.
unanipigia simu kukufanya?
relax. Ah, unajua hapa ni kama kwetu, hapa ni kaa home.
Tulia, tulia. Huku tunaongea tu.
Nitulie nini?
Tunaongea pole pole.
Hapa ni kaa home.
My dear, what's wrong?
Ah, no.
Baha, huyu ni nani huyu?
Hapa ni
Huyu ni nani kwako?
Nini mbaya?
Hey,
Nini mbaya?
Okay.
punguza sauti.
Amjui saa hii ni saa ya kwenda watoto shule?
Baha.
Punguza sauti.
Okay.
Punguza sauti tuongee.
Baha.
Hakuna mambo ya kuongea.
Okay, huyu ni
What's wrong?
Baha, huyu ni huyu
Nini
okay, babe.
anakujua.
imefanyika?
Huyu unamleta kwa
Huyu
Simu ni ya nini?
nyumba yangu.
Eh?
ngoja, si ukuwe
Unamleta huyu kwa nyumba yangu.
Suko job.
mpole, ukuwe mpole.
Sijabeba kwa nyumba ya si amekuja. Si nilimpigia akuje.
Huwa anakuja hapa kila siku kwa nyumba yangu.
We kwanza we ni nani? Do I know you?
You are in my house. Excuse me, you are in my house.
Do I know you?
This is my property, okay?
Okay, babe, tulia, tulia, tulia kwanza.
Nini?
Oh, you are babe again.
This is okay.
Oh, huyu ndio wako?
Oh.
Si mwenye mlipata kwa simu the other time uki go through Oh.
Oh, this is the wife.
Okay.
So, huyu ndiye alinitafuta ama ni wewe?
Okay.
Okay, this one, this is the owner of this place.
This nikakuwa sahi this ikitu.
And so?
Okay, Fred is the owner of this place.
And so?
This is the wife.
I know. I know her.
Yeah. So maybe huyu ndio
Oh, unamjua huyu?
Mhm.
Si ukae chini basi tuongee.
Tuongee kuhusu nini hiyo?
Kuna kitu nataka kukuambia. I want to tell you something.
Kuhusu nani?
Bwana yako alilala na huyu.
hakuna mtu analala na mtu. Si unanijua, eh.
Aish, hawa ni marafiki.
Ii.
Mpaka wanakushikia nguo hivyo bro, kati kitu nimeona live.
Hawa ni marafiki.
Hakuna, eh.
Kwanza I do care about them.
Waambie.
Nimemlinda hapa ndio ukijua tumelinda hii mali
Yeah.
We, msiharibu hii maneno.
tangu lini.
Jesus Christ, what am I hearing?
Kabisa.
Kwanza wewe umesema ati wewe ndio mwenye huku. Na mbona sikujui?
Bro, I can take an action now. I think I have to take an action.
No, just sit.
Tulia.
This is too much.
Ufanye nini?
This
Hebu kuja uketi hapa.
Nikae nini?
nifunge macho. Let me tell you.
Nifanye nini hapa chini?
Hakuna cha kukaa hapa, tutamaliza kama tumesonga.
Three of you out. Three of you out.
Umesikia?
Out wapi?
Hatuwezi toka.
Siendi mahali.
Ah.
Yeah, I'm not going.
Hatuwezi toka. Kwanza niambieni,
Uko na mimi hapa,
Siendi mahali.
mmeniitia?
alafu unasema uende mahali.
Mmeniitia?
Siendi.
Bro.
Nini inafanyika ndio mnipigie
What is this now?
Bro, keti chini.
simu?
Usi najua uko na hasira na kuelewa.
Nini imefanyika?
Mbebe ashasema
Nini?
Have a seat.
mimi hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu mimi nishaifanya kama hiyo.
Sasa sijui nini wanataka
Sikia
Ashasema.
kusikiza.
Sasa
nikwambie.
Nini?
Wacha nikusongeshee hii ndio usikike vizuri.
Hakuna kitu.
Huyu nani huyu?
Sio ni mtu wangu.
Huyu ni mtu wako.
Eh, baba watu wangu.
So wewe unaitwa nani?
Mimi ni bibi yake. Mbona unataka kujua majina?
Wewe ni bibi yake. Huyu jamaa huyu.
Kwanza wewe ni nani before unianze kuniambia kuhusu mtu wangu?
Mimi naitwa
bro, acha kusema huyu jamaa huyu amefanya nini?
Yaani nyumba yangu ndio unaingiza watu,
Unaona
Excuse me, watu wa gani?
yani wanakuja kuinterrogate kwa nyumba yangu.
Watu wa gani?
Sio ni mfanyikazi wako, nimeingiza watu wa gani saa ngapi?
Sikia nikuelezee story.
Na huyu akatokea na wapi? Alafu yaani mbona niambia hivi alafu nimewapata
Hawa watu wanajuana.
Huyu ni bibi ya huyu, huyu ni
kwa kitanda.
Mumepatikana wapi? Hawa watu wawili na venye nawaamini.
bibi ya huyu.
Nimewapata kwa kitanda na macho
Eh.
Umewapata kwa kitanda
yangu.
kitanda gani?
gani? Hii
Walikuwa
Kitanda gani?
nyumba na kujanga random.
sikia.
Mbona sijaiwapata?
Walikuwa
Ni leo tu
Jesus Christ. You
wacha
ametupata.
must be obsessed.
nikwambie story. Walikuwa wanakulana.
Bana, hakuna kitu kama hiyo bana.
Aje, inawezaje fanyika hivyo? Nini unakosa babe?
Huyu kichwa yake ni mzuri.
Kuna kitu unakosa kwangu?
Wewe bro,
Hakuna kitu na si unashangaa nini
And then unaweza tafuta nini kwa beshti?
kwa heshima ambayo nilikuwa nakupea bro, unanisikia?
hakuna, si ni kitu hakuna.
We, msiniharibie bwanangu
Kwa heshima ambayo nilikuwa nakupea,
Eh.
jina.
kwa heshima ambayo nilikuwa nakupea, kama unaniheshimu,
Period.
Nini hiyo?
tena period, usikie mambo nakwambia.
Ati kuambia bwana
Ah, mimi hata hapo
Unamwambia nini?
yake amepata nguvu vile vile.
my protector amekuja bana.
Oh, umepata nguvu.
So sasa hii mimi.
Mama yangu. Protector amefika.
Kumbe mnaweza haribia watu wangu
Eh.
Protector amefika.
CV.
Nini?
Protector.
Wewe hujui kama ni baba
Nini?
Sasa
mzee wangu?
Nini? Nini?
Unaenda
protector.
Nini?
wapi?
Nataka
Wewe
Unaenda
protector sasa huyu.
unaenda?
wapi?
Unaenda?
Unaenda wapi?
Wacha nipite na huyu protector kwanza.
Tulia bana, tulia
Utadu?
Hey,
Wewe ndio protector wake.
hapo.
Utadu nini brother?
Tulia hapo bana.
Unaona huku tumekuwa tukiishi na amani na sijaona wakifanya makosa, ama uko na shida na wao, ama ni wivu?
Sawa,
Bro, hizi ndizo unanifanyia mimi.
Nini umekosa?
tupunguze sauti basi tukae chini tuelewane.
Hizi ndizo unanifanyia bro.
Amekufanyia nini?
Alafu unamuita mimi stop.
Niambie kenye amekufanyia. Amekufanyia nini?
Babes, hebu si tuende tu, si tuende tu.
Tokeni hapa muende bro.
Tunaweza enda, lakini tunaenda kwanza kama nimejua kenye umekosea. Juu si wewe umenipigia simu.
Hakuna chenye nimekosea.
Madia, aje?
Ati my dear.
Eh, tena u nani?
Excuse me. Bro, this remind me something.
Si ni ile kijamaa.
U nani?
Si ni wewe ndio tulikutana na wewe kwa njia?
Oh, mimi
Oya.
We nani?
naletanga ngazi huku.
Unaletanga?
Kazi.
Na mbona ulikuwa unatoroka saa zile?
Gas.
Uko wewe?
Sikuwa najua kama mnakuja huku.
Umesema my dear.
Eh.
My dear na.
My dear ni yupi kwa hao wawili?
Nani ndio your idea? Mimi nakujua.
Huyu namletea kazi.
Oh.
Eh.
My dear.
So, na wasiwasi uko naye ni ya nini?
my dear.
Mbona uko na wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Mbona uko na wasiwasi? Hukujua niko hapa?
Sina wasiwasi.
Au kujua, na mbona unakaa kutoroka?
Bro, nadhani gas ulishaletanga
Kazi imeisha.
Na si ulileta gas?
gas ama nini mbaya?
Kazi imeisha ama iko?
Kwani babe mnaleteangwa?
Nitakwambia, sina kupigianga gasi kisha nitakwambia.
So umekuja kuulizia kama gasi imeisha.
Kama unakupigia, ati unampigia ndio
Na wewe bado uko na kielele hivyo na hii
So umesikia
akuletea gas.
ni kazi yangu.
vizuri amesema ni mtu wa gas. Unataka kuambia mara ngapi?
Huyu jamaa nyonga huyu jamaa.
Kwa nini unaingilia kazi yangu wewe?
Huyu jamaa ashikwe huyu jamaa huyu.
Eh, wewe tu.
Shaenda watu wangu.
Kwani mse wa gas? Si gas ilishaletwa.
Ni msi analetanga gas.
Hizi ni story gani mnajaribu kunichanganya ama
Ni msi analetanga.
Ebu
Umesikia
mnanifanyia nini?
Hebu babe twendeni.
amesemaje?
tuende
We, utapewa
Amesema nini?
tuishie.
kisirani huku my dear.
Tokeni hapa mwende.
Twende, twende, twende. Unaona hiyo rembo yako si ya kusumburiwa.
Wewe kwanza utoke pia, toka na wao.
Siendi, hapa ni
Tafadhali
Twende, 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 twende.
kwangu. Nitoke niende wapi?
tutaongea.
Hebu
Tutaongea nikitaka tuongee na wewe, but for now I don't want anything from you.
siendi mimi. Niende wapi? Siendi.
Twende, twende, twende,
This is my house.
Sawa sawa?
twende.
Hakuna place naenda mimi.
Your house. Your
Eh, this is my
Twende, twende,
house.
house.
tutakuja na jeshi.
Hii ni place yangu.
Ni nini?
Si mnasema mnajuana naye vizuri?
Anakuletea nini huyu? Kuja
Tokeni
Ati tutakuja.
babes.
mwende na yeye.
Tunakuja na jeshi. Nini? So ni nani anakuambia?
Twende, si tuishie.
Jeshi ndio nani?
Tunajua hii mali yote ni yako.
Jeshi mna ongea.
Come, come, twende, come
Twendeni.
Eh, shana na mabeshte zangu.
twende. Hii mali yote ni yake.
Wacha waende.
Utashtuka my friend.
Twendeni.
Utashtuka.
Sawa, muende.
Ghasia.
Utashtuka.
Unakuwa ghasia.
Okay.
Shenzi wewe.
Eh, umbwa kwenda.
Hii
Utashtuka,
Si umeona bibi yake,
nyumba
tumekuachia,
ndio bibi yake.
tumejenga miaka mingi.
tumekuachia, tumekuachia.
Acheni matusi.
Sasa hivi mnaongea vibaya.
Kwenda huko.
Wacha
Tumekuachia,
Hii nyumba
niwafungulie.
tumekuachia.
nani amekulipa?
Mliniuzia vibaya kwangu.
We, we.
Sawa, tuonane. Endeni kabisa huko.
Mwangalie vibaya kwangu.
Bro, kuja tuongee kama watu wazima. Sisi ndio tuko normal peke yake. The only normal people.
Kuja kuniharibia bwana. Sasa hata hizi ni gani?
Sasa bro, kaa hapo. Acha nikuulize swali moja tu bro. Ulijichanganya aje bro? Unajua kuna vitu zingine naye bwana.
Fracas bro, nimefika hata sijapumzika bwana.
Kwanza kwa nini ulipeana mimba bwana kifalafala hivi?
Ndio nimeingia bwana.
Hukuona mtu wa kupeana mimba bwana.
Kama mwanaume.
Ai.
Ile harakati unaelewa tu wewe, when you are a man. You are a man. Bro to bro. Kwa harakati zangu unajua kuoa mwanamke ni lazima, mwanamke ni tabia. Mwanamke ni tabia. Hufai kuoa kila kitu. Unaangalia ni nini unataka kwa mwanamke.
Sasa ndio nakuuliza, how did you end up messing bwana? Si wewe ujikingi bwana. Una mess na nani bwana? Ama alikuwa mzuri wakati? Behavior zero. Akili yake zero. Venye anafanya mambo yake zero.
Yaani bro, mimi hata kitu nimeona saa hii it's like I am not really getting the picture.
In your own house.
Vile nilikuwa nimemzoea na vile nimempata si vile nilidhani. Alikuwa ni mtu Huwezi enda na nini?
Yako hivyo hivyo.
Utumie nini?
Ama ni hiyo miaka mingi. Ulikuwa unampigia simu? Wacha nisiwalaumu, kumbe wewe ndio shida. Ulikuwa unawapigia simu? Do you usually call them?
Video calling. We usually talk every time.
How about the kids?
Kids, I have, yeah, I was talking to them also. But to my surprise, I came in, sijaona watoto. Umeona wewe si mwenyewe umeshuhudia kitu umeona bro.
Ama tuende tuangalie tuone kama tutaona watoto. Tuende tuangalie round 2.
Watoto wako kwa hii nyumba, watoto wako kwa hii nyumba. Hizi fraka zote zimekuwa hapa, si ungeona watoto wameshatokea.
Na ile room yenye imefungiwa kama watoto wako hapo ndani.
That is my question, the big question now. Sasa unaona huyu kijana amekuja hapa anakuja anajishuku mambo na gas. Huyu anasema huwa anampigia simu ndiye alete gas. Mbona anakuja kuchukua gas, kukuleta anasema analeta gas ama kuja achukue pesa aendee gas na hajapigiwa simu. Things just going astray. It's not how I wanted things to go.
Na huku kuna bisho watu wengi sana. Kwani ni kina nani hawa tena?
See, maybe she's my sister. Nilikuwa nimeongea na sister yangu.
Ulikuwa umeambia sister yako akam.
Vitu zimekuwa ngumu.
Ingia. Ah. Wewe ni sister yako ama
Hey bro.
Oh, sis.
ni bibi yako mwingine?
Oh, long time.
Hey, long time.
Hi.
Long time bro.
Oh.
Uko aje?
Mambo.
Habari ya Paris?
Kuja ukae hapa.
Mbona unakaa uko na stress bro?
Take this seat.
Kuja huku mbona unaenda unaniogopa kwani nini?
Kuja ukae kwa hii kiti.
Hapana, siwezi kukuogopa bro.
Wewe ni sister yako?
Sister yangu anaishi kwa one of my houses, nilimnunulia nyumba.
Haki long time. Long time bro.
Mbona hukumuita mapema?
Long time, but I'm really stressed up.
Long time haki. Eh,
Umenipata kwa time ingine si nzuri.
kwa nini bro? Nimeona umenipigia simu, umenitext.
Mambo imekuwa mengi. Sasa kuna huyu sijui nikwambie sasa ama nisikuambie chochote.
Huh? Hebu niambie bro. Juu hata nilipoona text zako nimeshangaa umetoka Paris when?
In fact, wewe ndio umekuwa last option sasa kwa sababu I can't involve my parents in this.
Hmm.
Wazazi wetu sasa najua sasa wakijua vitu kama hizi zinaendelea bila
Kwani ni nini imehappen?
kuna huyu bebu wangu.
Uh-huh.
Sasa si unajua hapa kwake nyumba ndo hii nimemnunulia, kila kitu ndo hii.
Oh, yule Shalin.
Sasa ndo hiyo sasa, hata usinitajie jina kama hiyo.
Uh-huh.
Mimi nimekutana na bro wangu hapa, huyu HK.
Amefanyaje? Uh-huh. Mm.
Juu kazi yake inakuanga mzuri, kuna kitu kingine we hujui.
Mm. Mm.
Unajua vitu mingi si eti ninakudharau ama nini ati udhani labda do I look down on women or kuna mimi mwenyewe napima.
Mm. Mhm.
Nimekuja katika harakati zangu za kufika hapa Kenya, nataka bibi.
Mhm. Mhm.
Unaelewa? So sasa hata huyu bibi nilikuwa nimempangia mambo makubwa.
Mhm.
Angalikuwa mwanamke ambaye nilitarajia atakuwa, things could have gone.
Mhm.
I wish angejua amemiss nini.
Mhm.
Zawadi ambayo nilikuwa nimemwekea ni kitu kingine kikubwa sana.
Mm. Wa?
To my surprise is, mimi nimeingia nikijichocha na brother yangu hapa.
Mm. Mm.
Tumekuja nasema yeye niko na nyumba, sijui nini. Vile unajua, yes, you know me well.
Mhm. Yeah.
Tumeingia mlango tukapata tu inafunguka. Mimi nikapata so called Shaz whatever, I don't even want to recall the name.
Mm.
Hakuna mtu kwa nyumba bedroom yangu.
Guy, wakifanyaje?
Fanya mapenzi. Sasa ni nini mtu anaenda kwa bedroom kufanya?
Wa? Kai, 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 kai.
Sasa hapo sisi
Na sasa umetake action gani?
tumekuwa na mambo mengi. Mambo, things have been a lot in this house. Kwenda nifike kwa Bruce umwambie ni nini imekuwa inaendelea hapa.
Wa?
Mimi hata kichwa inauma, I don't want to talk even.
Bro, take easy, take easy, take easy. Uko na time bro ya kutafuta kufind bibi mzuri.
Imagine ndio nishafika.
Bro, wasikule pesa yako bro na huku hawakutaki.
Sasa nitaanzia wapi?
Kwa sababu hii ni reality kuwa hata uende mahali siku mbili.
Sasa hii ni surprise gani?
Eh? Uende mahali hata utoke uende.
Mimi ndio huyo ndini.
Kama ni mwanamke ni wakuanya, ni wakuanya.
Sister surely.
Achana na huyo bro, tafuta mwanamke mwenye atakufaa.
Ako na watoto wangu, ngoja. Mimi na nimemuulizia watoto anasema tu ngoja.
Watoto tutachukua, tutalea. Tutalea bro. Hiyo ni kitu mbaya.
Sasa hata unanipigia kelele na nishachoka really.
Sasa bro, ina haja gani ukae na mwanamke anakucheat?
Mimi ngoja kidogo. Hiyo nishakubali.
Anakucheat.
Ngoja kidogo.
Tena umempata kabisa 100. Bro, I feel you pain.
Hiyo ngoja kidogo uone.
Nasikia vibaya bro.
Unaona nini? Isha happen, nishajua ni mtu aaminiki. But I've been asking her where is my children here in this house. There is no children here. Anasema tu wako. The children are there.
Hapana, katika watoto unafaa kabisa ujue mahali watoto wako wako.
Watoto wangu wako wapi? Na wewe watoto wangu wako wapi? Ni wewe hapa si ulikuwa unatembelea hapa kila siku, si ulikuwa unajuana na yeye nini sasa unajifanya hujui? Kwani jana hujakuwa hapa?
Wewe hujawahi kuona kabisa huyu mke mtarajiwa wa ndugu yako anakaa fishi fishi?
Huwa naona sometimes simuonagi sana sana na watoto.
Na hii story ya wanaume.
Nadhani sana ni kama amepeleka ushago kwa wazazi wake. Hiyo kitu kabisa ndio iko kwa na
Na nikuulize, wewe ni sister yangu, ngoja, you are my blood, eh? Na huwezi nidanganya. Juu chenye nitakaa nacho, utakaa nacho.
Okay.
Sasa nikuulize, ushaona huyu na mtu yoyote karibu kama mwanaume ama?
Mimi hata nikipatana naye njiani huwa ananisalimia habari wifi na anapita. Mimi sijawahi hata kukuja huku kwake. Ndo mara ya kwanza wewe umenipigia ukanielekeza ndo nimekuja hapa.
Na that time nilikuonyesha hii nyumba ndo hii nimemweka hapa. Kwani hivi vile nilikuonyesha huko mbali hivyo ndivyo uliona na ikaisha hivyo hujai kuja.
Hajawahi niita, hajawahi niita, hajawahi nialika.
Sasa kuita na ni kwa bro, really?
Wajua ni lazima mtu akupigie simu akwambie wifi kuja.
Hey, yeah.
Si eti uende hapo hivyo uanze kusorora yeye mwenye mimi si hakuniita.
Sasa nifanyeje? Nifanyeje mimi sasa?
Na kama umepata hivyo bro, there is a chance.
Which chance? To do what? Chance for doing what?
Unaweza tafuta mwanamke mwingine. Si lazima ukuwe na yeye.
Aya, na watoto wangu wako wapi?
Ana watoto, tutatafuta, tutaangalia mali watoto wako.
Watoto sasa umesema wako ushago, ndio wako ushago. Sasa najua watoto nakaa ushago aje sasa? Watoto wanakuaje ushago na wanafaa kuwa huku town?
Mimi najua watoto wa Shalini wako huko ushago. But nimefikiria kitu.
Gani?
Kuna huyu mtoto wako mwenye nakaa na yeye.
Tena unakaa na mtoto wangu?
Nakaa na mtoto wako. Mtoto wa Triza mimi ndo nakaa na yeye.
Mtoto wa Triza unakaa na yeye tena? Mtoto wangu unakaa na yeye wewe na nime bro, hizi ni gani?
Mimi ndo nakaa
Triza si ni ule mwanamke tumekuwa na yeye hapo.
Si amesema mtoto ako na mbochi.
Nakaa na yeye kwa sababu aliniletea mtoto, akaniambia kwa sababu bro wako alienda. Mimi sitaki stress. Akaniletea mtoto. Saa hii ndo mimi
For how long umekaa na mtoto wangu?
Umekaa na mtoto muda gani?
nimekaa na yeye almost 2 years.
2 years.
Bro, hizi ni gani sasa? Sasa huyu mwanamke nilikuwa nadhani sasa ninamwamini, sasa ananiambia ukikuja nyumbani.
Mtoto yuko kwa nyumba.
Sasa ange
Mtoto yuko kwa nyumba, nimemwacha.
Kwa nyumba yako na pia kwa nyumba ya ule mwingine.
pia ako kwa nyumba huku kiza again.
Alifanya kukudanganya, alikudanganya. Mtoto ni mimi ndo niko naye.
Na ako aje mtoto mwenyewe?
Yuko poa kabisa kwa sababu alimleta akiwa anaumwa, akaniambia hataki stress za watoto.
Kwani pesa nilikuwa namtumia anafanyia nini pesa? Mtoto anaumwa aje na hawezi pelekwa hosi ama nunuliwe vitu alikuwa anakosa?
Mi hata huyo, yani huyo sijui nimuite wifi, sijui nimuite nani. Alinishangaza kabisa kuniletea mtoto hapo hivyo na kuniambia nikae na mtoto.
Uko sure na kitu unasema?
Hapo sina.
Mimi niko sure kabisa 100%, hata nikiweza toka hapa hivi niende na bro wangu, ataenda apate mtoto wake hapo.
Mbona nakushuku?
Niko naye yuko safe, yuko kwangu.
Kwako.
Mimi nataka mtoto. Bro, kitu mimi nataka sasa ni watoto wangu kwanza.
Watoto wa Shalini hao sijui naona kabisa wako ushago.
Wacha kwanza nikunywe maji. Hii imechemka watu wangu, ni mwecheche.
Lakini watoto wa Triza, mtoto wa Triza niko naye mimi. Sasa bro, unanishangaza ukiniambia kuwa haujui watoto wako wako wapi.
Mimi hata sitaki kuongea tena. Penye imefikia sasa kila mtu amekuwa worse.
But bro, I feel you pain.
Kila mtu amekuwa worse. Mwenye nilikuwa nadhani watoto si ameniambia tu saa hii mtoto ako kwa nyumba tutaenda. Yaani in fact ananidanganya.
I feel you pain, I feel you pain. Sasa katika hizi mambo zote bro, umetake action gani?
Aje ndo ni sasa how come hiyo action inatekiwa aje hivyo immediately aje? Hiyo sijui cha kufanya hapo.
Wa?
But kama mwanaume for now mimi sina say. Bro, hapa mimi sina say.
Aki bro.
Sasa hii wing nyingine huyu amenidanganya noma.
Noma.
Huyu mwenye sasa ameniconvince mpaka ati kama nampenda amerusha mtoto kwa sister yangu.
Hiyo zawadi hakuna mtu atapata.
Zawadi imeisha.
Aki bro.
Zawadi hakuna kwa hao watu wawili wote, zawadi hakuna mtu. Sasa utapea nani hapo?
Hauwezi pea.
Ungekuwa wewe unapea nani?
Usipee mtu bro, hawa wanawake chenye naona wanataka tu kukula mali yako. Wanajua uko na pesa. Sasa yani chenye wanachezea tu ni akili yako. Bro, hapa hakuna wanawake. Kwa sababu wote, huyu mmoja amekudanganya, huyu mwingine hajakwambia really watoto wako wapi.
Lakini watoto wangu nawataka mimi.
Na bado huyu mwingine umempata amekucheat. Hiyo ni kitu mbaya bro.
Sasa kitu yenye utafanya, we relax. Urelax, then utafikiria what next. Kama ni kuchukua watoto ulete nyumbani, mimi niko na wazazi wetu wako wanaweza walea.
Watoto ni watoto, watoto. In fact hao watoto wanaweza enda wanachopa nyumbani.
Bro, urudi kazi, wachane na hao wanawake. Hao wanawake watakumalizi.
Yani Triza ndio niliona bro ana sound kama mtu naamini kidogo kidogo tena.
Yani pesa bro, pesa zako hapa zinamalizwa, zinaisha.
Nini mbaya?
Zinaisha kwa sababu ya hao wanawake.
Jesus Christ.
Na bro, ulifanya mistake.
Mbona huku ni mistake ipi?
Ulifanya mistake ya kukuwa na hao wanawake wawili. Ungetafutaga, nilikukanya kutoka kitambo ukuwa na mwanamke mmoja, but wewe ndo umesababisha hii ngori yote, kwa sababu kama si wewe kukuwa na hawa uliwapangishia na cha kingine.
Mimi sikukuwa nimeoa. Mimi sikukuwa nimeoa. Ai, nikuulize sis. Ah, ngoja kidogo, hujawahi kuwa na boyfriend wewe? Alafu uone we are a family tunaongea sasa tunasema
Ndio, nishaikuwa na boyfriend. Mistake yenye ulifanya ni kuzaa watoto nje ya ndoa, bro.
boyfriend uko naye ndiye alikuoa, yeye ndiye alikuwa. Ha.
Mistake yenye umefanya ni kuzaa watoto nje ya ndoa. Hapo ndo umejiletea shida. Kwa sababu bro, kama ungekuwa umestick na mwanamke mmoja na ukuja upate sasa saa hii umepata wote, huu mwingine mtoto hayuko, huu mwingine unapata pia anakudanganya watoto.
Na ni nini walikuwa wamekosa?
Na kitu kibaya, anapeleka watoto ushago, anakuja huku kuponda mali na mwanaume mwingine.
Lakini hata wewe sister, surely feeling me pain and why were you not coming?
Bro, I feel you pain.
Mbona hukuambia bro yako uko na mtoto wake?
Even why did you even call me?
Mbona hukumwambia uko na mtoto wake?
Alafu yani wewe uko na mtoto wangu alafu you didn't communicate. Huwezi niambia kwa nini?
Mimi nilikuwa najua kabisa Triza alikuwa shamwambia kuwa ameniletea.
Na sisi tumekuwa tukiongea na wewe ulikuwa unanyamaza huyu jai, hata kama nimekupigia muda sio mara nyingi sana. Kwani hata ungeniambia mara moja yenye niliwahi kupigia?
But bro, you called me once. Tena ukuwa friends, ukinipigia nikiwa huku, saa zingine hata network ilikuwa mbaya. Saa zingine hata kukupata kwa nini, nilikuwa hata siwezi kukupigia pigia. Hata saa hii nimeshangaa sana ukinipigia bro.
Nafaa nini?
Umenipigia simu hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Mimi nafaa kuona mtoto wangu, ngoja.
Ukaniambia uko hapa, ikabidi
Mtoto saa yako nyumbani tukiongea hivi ako kwako saa hii.
yuko kwangu bro, hata ukitaka saa hii nakupeleka saa hii, mtoto niko naye.
Nataka mtoto wangu nikae na yeye, niongee na yeye, nataka kujua mtoto wangu kama ako sawa.
Na pia hao wengine uongee na huyu Shalin akwambie. Lakini kitu yenye nilifuatilia, niliambiwa watoto waliwapeleka kwao nyumbani. So hao huyu mtoto mmoja utamchukua tumpeleke nyumbani akae na mama.
Hakuna, si nimekuja. Mimi what I came.
Niko na swali kwako wewe dada ya Freddy. Unaitwa nani by the way?
Ndio Magi.
Magi. So Magi, ulifuatilia ukapata watoto wake wameenda nyumbani. Mbona ulikuwa unafuatilia?
Silikuwa nataka kujua kwa sababu huyu mwanamke huwa nasikia kabisa majirani wakiniambia kuwa huwa anaishi peke yake.
Na baada ya kujua
Sasa nashangaa anakuwaga na watoto tena matwins na anaishi peke yake.
sawa, na anaishi peke yake. Kwa nini uliambia ndugu yako?
Watoto walienda. Si kumwambia, nimesema network inakuwaga ni shida.
Na mbona unanificha sis surely?
Kwa nini? Network shida.
Siwezi. Sometime bro alikuwa yani huwa hatupatani vizuri kwa simu. Sasa siwezi,
Sasa unataka kudanganya tupatani aje kwa simu surely?
huwa hatupatani kwa sababu mimi simu yangu saa zingine maybe iko na mashida.
Na hujai niambia nikununue. What? Si nilikupea pesa, pesa huwa nakupea, mbona huwezi tumia pesa zenye huwa nakupea sometimes ununulie? Ama unadhani nikikununulia nyumba sasa huwezi niitisha kitu kingine?
Hapana bro, saa zingine vitu vingine unajua ukifanya, vitu vingine venye nikifanya mi huwa naona tu nikikaa na huyu mtoto ni kama tu wangu. Nakusaidia bro. Si kila kitu eti venye nakusaidia bro, nishinde nikikupigia simu nikikwambia bro mimi niko na mtoto wako kumeenda hivi kumeenda. So long mtoto yuko safe, mimi sina shida. So long mtoto niko naye na yuko safe.
Sasa saa alikuwa anafanya nini? Vile umekuja umemwacha kwa mazingira gani?
Nimemwacha tu kwa mazingira mazuri juu kuna mtoto wa jirani yuko hapo hivyo na yeye.
Nani anamchunga?
Nimemwacha, nimesema wacha nikuje tu nionane na wewe na nirudi.
Huyo mtoto wa jirani huwa wanacheza wote?
Wako wote wako hapo, wako sawa kabisa.
Bro, unaamini hii story? Mimi naona kama sister yako anadanganya.
Naongea ukweli.
Sister, ama umeshakuwa miongoni mwa walaghai? Mimi unajua mimi
Hapana, hata mimi umenishtua uliponipigia simu juu kupiga simu direct. Wajua uko huko hivyo Paris, ukinipigia huwa unani video call.
Ai, wewe ni sister yangu lakini
But Wakati niko hapa hivi, niko huku hivi na wewe umekuja huku Kenya, ukinipigia simu, umenipigia tu direct, nikajua basi uko within. Sasa hata umenishangaza nilipokuona hapa.
Bro, mimi hata wewe ni sister yangu ndio sikatai.
Mimi naonelea hii mkutano tumalizie hapo.
Lakini
Bro, tukiendelea kuongea tutapata chochote. It is high time tuingie kwa ground. Si ndio tunakuanga na daktari?
yeah, lazima tutajua. Mimi nataka watoto wangu.
Na wewe pia, wewe mwenyewe ni daktari wa kudunga sindano na niko na daktari ambaye sio wa kudunga sindano.
Tutajua.
Unamjua Dr.
Mimi nitajua.
Mwanga.
Yeah.
Itabidi tumtafute sababu hii nimejaribu kumsikiza, simuamini. Kitu anasema, I don't trust what she's saying.
Sister yangu pia anaongea vitu.
The fact that anajua watoto
Bro, najua huwezi niamini.
Content haziingiani.
hawako.
Huwezi niamini bro, najua huwezi niamini, lakini the reality ni chenye nimekwambia.
Nitajua tu, haina shida.
Sawa.
Okay.
Watu wangu nawapenda sana. Ni tumalizie hapo. Sababu naona tukiendelea kuongea.